Wa manzi, huyu ni Tash na Tash ameweza kutoa onyo kali akisema, "My children are part of my heart and I'll never stop loving them, fighting for them or praying for them no matter what life brings. My life for them is unconditional and forever." Na hapa akarudi tena akasema, "Some days are heavier than others, but I trust that brighter days are ahead. These are my kids too, and they always know they have a father who loves them with all the heart." We, after Tash kuandika hiyo statement ameweza kuvamiwa na Wakenya. Ngoja ni kunini. Kama huyu anamwambia utupe damu yako upende damu ya mwingine. How stupid are you? Ungekuwa na wote ningekuunga mkono ukae na hawa wa Kanyari, but since wako umetupa kichakani, I can't trust you. Haya, huyu akipata mpenzi atabadili nia tu, na kama kuna mali yoyote aachie pia kwa urahisi hivyo. Time is always a determining factor. We, hawa wataua watoto ili wafanane kwa hasara. Ala? Trusting you with the Sky, it's a big no. Sky, it's just a child. She's understand nothing. Paying child support in the USA is very expensive compared to Kenya. That's why mtu anawahepa watoto wake na kugold dig mali ya marehemu. Haiko sawa, rudisha watoto na watu ili uzae wako. Aki Tash, umejaribu kabisa. Unajua niliachiwa wangu wakiwa at this age, aki si rahisi. Congratulations Tash. But Tash ni ng'ombe ya Masai kabisa. Na huyu Tash juu inauma kwa Kanyari aliweka kichwa na wewe miguu. Simple question. Tash, endea watoto wako Marekani na wewe Kanyari chukua watoto wako. He did the best thing. Since the age of 7 with the kids, people may criticize, but you did the best. I saw many pictures of you guys traveling with the kids, including their mother, when she was alive. To me, I know it was not easy, but you have my flowers for the period you have stayed with them. Enda uzime kama imechemka. At least you acted matured. I like that. Even though they called you Chihuahua and yet you didn't respond, I like that. I'm hoping to find a mature guy like you. Will side with you always. I am so sad for you will go to, for you to go through this loneliness. I just always see a new chapter God has given Tash. Is young, can marry and get birth to too. Good. You have released them to their biological father. Wish you the best. Unatupa damu yako huko US, alafu unakuja kukatalia watoto wa matajiri Chihuahua hii, tembeza kubwa kubwa. Ndio hii story iishe, just let go of somebody's children na uzae wako. That bond will break once you get your own. The vacuum will be filled. They are also your kids too. Ebu weka earphones ujisikize, how are they yours bro? Niko hapa jo tuzae wetu. Healing of what? Kwani Kanyari si mtu? We kwenda unakwamilia watoto wa wenyewe kwa nini? Okay, na wale wake biological kids watarudi Kanyari hawezani, be patient. Na wale uzao yako. Before awapatie Kanyari alikuwa wapi? Kwendeni huko, achaneni na Tash. Ukipenda kuku unapenda na vifaranga. All the best Tash. Very sad. Now send money for upkeep. Kanyari pia acheze na wao. I believe he did the best thing. God will see him through. Keep up Tash. The little angels feel very okay in your canopy bro. Kwani wake si watoto? May God bless you and don't lose hope. And who's loving you Tash? Haende alee watoto wake aliwachia nani ama alishindwa na to take care their responsibility akahamia pahali penye atalishwa. Watoto walienda kutembelea Kanyari, sio ati wameenda kuishi Sky alisema wameenda kuvisit dad for few days. Upuzi tu. Paying bills ndio deal breaker. Uongo. Inaitwa social media. Mimi nikiwa Tasha, I can close the chapter and call it a quit. Huyu Mr. 310 hatawahi wacha kutroll Tash. During Betty's interview in one of the media, she said that whenever angetoa wimbo, Kanyari could come up with a drama just to make Betty trolled the same way amefanyia watoto. Abandoning your family without due cause is wrathful. Where is Kanyari? Hii ni picha ya kitambo. Aha. Let them go, Team Tash. In reality, biological fathers are mad. Gui. Nyamu, rudisha watoto wa wenyewe. Aki siuende watoto wako ama uzae wengine uachane na wenyewe. Me laughing the comments by have question, but I have question. This is from Kenya. What about your biological kids? Who's there for them? Why can't you go for your biological kids in America? You love and biological kids more than your own blood. His biological ones ni nini? Madman. People minding others' business. Uko na watoto US, mbona unakuamia damu ya Prophet Kanyari? School fees ulipi? Kwani hiyo fala pasta na wamama atawezana? Kanyari kids. A father who can't afford school fees for his children. Nonsense. Kwenda huko. Umeshindwa hata single mothers. Mm-hmm. So guys, what do you think? Chiwawa apewe watoto ama watoto wakae na Kanyari? Tupatane kwa comments manzi. Oh my gosh, Team Tash mko wapi? Nani wanasema Tash arudishiwe watoto wake? Kwa sababu Tash amekuja kwa mitandao kusema vile hawa watoto amewalea wakiwa wadogo. Anasema kuna baba ambaye ni mzazi Kanyari na kuna tofauti ya baba mlezi na baba mzazi. Wa? Nakwambia mambo imechacha kwenye mitandao, lakini bado mimi nahurumia Tash. Imagine alianza kulea hawa watoto wakiwa wadogo, saa hii amewanyang'anywa wakiwa wakubwa. Manze hii dunia kweli haina huruma kabisa. Hata kama inasemekana hayuko responsible bana. Eish. Si arudishiwe mahari yake. Hii ni siku yenye alienda kutoa mahari. Arudishiwe basi mahari yake kama mmeshamnyang'anya mtoto we. Anyway, wewe uko Team Tash ama ni Team Kanyari ama ni Team Shosho? Eish.